Ulimi, ulimi, uchunge sana unasema nini? Katika ulimi kuna baraka na kuna laana. Katika ulimi kuna uzima na kuna mauti. Maneno yako ni matokeo yako ya kesho.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale waupenda watakula matunda yake. Maneno ni roho, hayafi na tena ni uzima. Maneno ni roho, hayafi na tena ni uzima.
Ulimi kiungo kidogo, ujivuna majivuno makuu. Ni huo ulimi umutukuza Mungu Baba. Kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale waupenda watakula matunda yake. Maneno ni roho, hayafi na tena ni uzima. Maneno ni roho, hayafi na tena ni uzima.
Wakati mwingine wapata magumu, wanena kinyume na maisha yako. Waisraeli walinung'unika, naye Mungu katimiza maneno yao. Hakuna aliyeingia Kanaani isipokuwa Yoshua na Kalebu.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale waupenda watakula matunda yake. Maneno ni roho, hayafi na tena ni uzima. Maneno ni roho, hayafi na tena ni uzima.
Ndipo najifunza ni vizuri kunena mema. Ndipo najifunza ni vizuri kunena mema. Kumbe katika ulimi kuna baraka na kuna laana. Kumbe katika ulimi kuna baraka na kuna laana.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale waupenda watakula matunda yake. Maneno ni roho, hayafi na tena ni uzima. Maneno ni roho, hayafi na tena ni uzima.
Natabiri uzima katika maisha yangu. Mimi ni mshindi, sitashindwa na lolote, nayaweza yote katika Kristo anitiaye nguvu. Nyota yangu itang'aa duniani kote.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale waupenda watakula matunda yake. Maneno ni roho, hayafi na tena ni uzima.
Maneno.